DC Mwijaku ameikosoa ile kauli ya Diamond Platnumz ambayo aliitamka. Diamond Platnumz bwana ametamka hivi karibuni kwamba yuko njiani kuoa, na watu wengi sana wakawa wametoa comments zao, akiwepo meneja wake ambaye ni Babu Tale. Babu Tale akimwambia kwamba kama ana ubavu wa kuoa na yuko njiani kuoa, basi afanye kama ambavyo amefanya Haji Manara, yani awatambulishe sasa wanawake zake, kwa sababu Manara bwana ameamua yeye kuoa wanawake wawili na akawatambulisha. Sasa Mwijaku hajakaa mbali kabisa, kwa sababu skendo ambayo inaendelea bwana, kinachofahamika ni kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Hizo ndo story ambazo zimekuwa zikiendelea, yani sio tu kwa watu wa udaku, lakini pia hata kwa familia yake. Tumekuwa tukiona jinsi ambavyo watu wana comment kuhusiana na Zuchu, lakini pia kwa sasa Diamond Platnumz yuko South Africa, kwa hiyo Zuchu na yeye alimfuata kule South Africa. Sasa Mwijaku ameamua kuvunja ukimya kwa kauli hiyo ambayo ameitamka Diamond Platnumz. Bwana DC Mwijaku amesema haya kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba niko njiani kuoa, na watu wakawa wanajiuliza kwamba hiyo njia ambayo Diamond Platnumz anaisema ni njia gani ambayo yupo mpaka sasa hivi hajafika hatua ya kuoa. Mwijaku ameposti video hii ya Diamond Platnumz, ameposti kipande cha video ya Diamond Platnumz akiwa anacheza kwikwi na Zuchu, alafu akawa ameandika hivi haya maneno. Kwanza akamchamba hapa Diamond Platnumz akasema, mwanaume unalegeza vipi mdomo na kujibinua namna hii? Akaweka hashtag Mwambino, kwa tabia hii hakuna muoaji hapa, ni uzinifu tu. Mwijaku anakuambia kwamba hakuna muoaji, ni uzinifu tu. Lakini hii imetokana na baada ya Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa Tanzania, alafu Diamond Platnumz yuko zake South Africa anafanya mashow yake na ameweza kuachia baadhi ya nyimbo akiwa huko South Africa. Sasa Zuchu akawa ameenda kule. Kwa hiyo Mwijaku baada ya kuona hili ameona asikalie kimya kabisa hiki ambacho kinaendelea, na akasema hakuna muoaji hapo. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba Zuchu kweli, kwanza akasema kweli uchawi upo, Zuchu kamshika akili Diamond Platnumz. Haya ni maneno ya Mwijaku, sio maneno yangu mimi, kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kwamba Zuchu ameweza kuishika akili vizuri ya Diamond Platnumz. Na nikukumbushe tu kwamba kuna story ambayo nilikusogezea hapo, story ambayo inasemekana kwamba mtangazaji wa Wasafi ambaye anafahamika kama Alia, this is Alia, ambaye amekuwa akitangaza kipindi cha Refresh, inasemekana kwamba ameondoka kufanya kazi pale Wasafi kutokana na huu wivu ambao unaendelea. Kwa mujibu wa Mange Kimambi na Mange Kimambi app, aliweza kusema kwamba kutokana na mapenzi ambayo yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Alia, inavyosemekana kwamba Alia aliwahi kutoka kimapenzi au alikuwa kimapenzi na Diamond Platnumz kutokana na maelezo ya Mange Kimambi, na akawa anasema kwamba Alia alikuwa kipenzi sana cha Mama Dangote. Kwa hiyo ni kama Zuchu ameweza kuwa na nguvu kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameshindwa kuendelea kuwa na wanawake wengine zaidi ya Zuchu. Hayo ni maelezo sasa ya Mange Kimambi app ambayo aliweza kuiandika pia kupitia kwenye hiyo app yake. Sasa hapa Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba Zuchu amemshika akili. Kweli uchawi upo, Zuchu amemshika akili Diamond Platnumz. Lakini pia hapa amesema kwamba hakuna muoaji, hakuna ndoa hapa kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba ni uzinifu tu. Kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza bwana DC Mwijaku na kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukisema kuhusiana na kwamba yuko njiani kuoa na yeye atafuata, kwa sababu sio mara ya kwanza anazungumza hivi. Kama unakumbuka kipindi ambacho Haji Manara ameoa tena, kuna kipindi Diamond Platnumz naye pia aliweza kuzungumza kauli kama hiyo na kusema kwamba naye atafunga ndoa, na watu wakawa wamejitayarisha kwamba siku fulani atafunga ndoa, na kuna baadhi ya matangazo yakawa yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz atafunga ndoa, lakini ikawa imepita hivi, imepita kushoto na hajafunga ndoa. So hapa Mwijaku bwana ameweza kupata comments nyingi sana. Watu wameweza kucomment kwa uhakika zaidi, na hii ni mara ya kwanza mimi naona watu wanampongeza Hapa Mwijaku kwa kusema kwamba umenena haswa, hujakosea. Yani ni kama amefanya jambo la maana sana kumsemea hivi Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz hapa hakuna muoaji na Zuchu kamshika akili Diamond Platnumz, na ndio maana mambo yanaendelea tu hivi, na akawa amesisitiza kwamba ni uzinifu tu ambao unaendelea. Haya ni maoni ya DC Mwijaku. Unajua Mwijaku bwana kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, kama kinyonga vile, anabadilika badilika tu, leo yupo huku, kesho yupo kule. Watu wanashindwa kumuelewa anafanya nini huyu, mbona saizi anamtukana Harmonize. Lakini pia ukipita kwenye upande wa Mwambino kama ambavyo amekuwa akimuita Diamond Platnumz, napo unakuta anazungumza maneno ambayo lazima tu yanakuwa na ukakasi fulani hivi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza nini haswa ambacho huyu anakitafuta, kwa nini amekuwa akizungumza haya maneno, kwa nini amekuwa akifanya hivi kupitia sometimes mitandao ya kijamii, sometimes waandishi wa habari, kwa nini anafanya hivi? Hayo ndio maswali ambayo pekee watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini hili ambalo ameweza kulisema hapa, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Bwana DC Mwijaku kwamba hakuna muoaji? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao.
Happy akupe maisha marefu, mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete. Mungu akupe uhai mrefu, tuzidi kuchuma hekima zako kama leo tulivyozichuma zaidi. Siku ya leo naweza nikasema nimechuma hekima tatu: hekima ya mahusiano, hekima ya siasa. Sanaa Tanzania, mmoja wetu saizi nakwenda kuchezesha draw, anaondoka na pesa. Nimebakisha dakika 7 au 8. Kama wewe unatumia Tigo, Airtel ama Halotel, nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33, kisha unaingiza kumbukumbu namba, unaandika neno pesa kwa herufi kubwa, unafuatiwa na kiasi, unaingiza shilingi 1,000. Baadaye unamalizia namba yako ya siri, kisha unakaa. Mimi nitampigia sasa hivi mshindi wetu wa kwanza. Nilisema kuelekea kuongea na mshindi sasa hivi hapa. Mshindi simu yake anaita.